Mitikasi leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Wizara ya fedha nchini Djibouti yaonya kuwa vita katika nchi jirani ya Ethiopia huenda ikazorotesha uchumi wake. Baadaye tunakujia mubashara kutoka Durban, Afrika Kusini, katika kongamano la biashara ya ndani ya Afrika. Kisha mazungumzo ya kipekee na msanii wa Bongo Fleva Diamond Platnumz kuhusu kurejea kwa biashara katika sekta ya muziki tunapokaribia msimu wa Disemba. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Naam, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Wizara ya fedha nchini Djibouti inaonya kwamba vita vinavyoendelea nchini Ethiopia huenda vikaharibu maendeleo ya miaka 20 ya kiuchumi katika taifa hilo, ikiwa ni taifa ambalo bado linajitahidi kujiinua tena baada ya janga la korona, athari ya uvamizi wa nzige na mabadiliko ya tabia nchi. Mzozo huo uliodumu mwaka mzima katika jimbo la Tigray umesababisha kushuka kwa biashara kati ya mataifa hayo mawili hadi 20%. Zaidi ya 90% ya bidhaa za Addis Ababa hupitia bandari ya Djibouti na kuipatia taifa hilo kati ya dola bilioni 1.5 hadi 2. Waziri wa fedha wa Djibouti Ilyas Musa Dawale amesema vita hivyo vimegharimu nchi dola bilioni 1.7 kutokana na kupungua kwa mapato na ukosefu wa ajira. Mwanahabari wa BBC Charles Gitonga alizungumza na Waziri Ilyas Musa Dawale, tumsikilize.
Now what is worrying us
Kinachotutia wasiwasi kwa sasa ni miaka 20 ya kufanya kazi kwa bidii, hasa maendeleo ya eneo la Ethiopia na Djibouti ikiharibika bila hata ya sisi kuhusika na vita hivyo.
hard work, development to Djibouti, it's under questions. Without ourselves
Hii ndiyo sababu ambayo rais wetu anatuambia kila siku, tuweke amani, amani, amani.
source.
Hili eneo haliwezi kuvumilia tena mambo tunayoyashuhudia.
This is why Djibouti always, our president always repeat, peace, peace, peace.
Vilevile, Djibouti haiwezi pia kupambana na changamoto zote hizi. Wanadamu hawafai kujisukuma sana, hasa wakiwa na changamoto nyingi wanazokumbana nazo. Kwa hivyo, tunaomba sana mambo yote haya yamalizike kwa haraka.
And it's good for anyone. And so
Tuna mambo muhimu zaidi ya kufanya kuliko kupigana vita vya wenyewe kwa wenyewe.
we have better to do than fighting each other.
Naam, tukiachana na hayo, wiki hii tumekuwa tukiangazia maonyesho ya Intra African Trade yanayoendelea mjini Durban, Afrika Kusini na ambayo yanakamilika leo Ijumaa. Lengo kuu la mkutano huo ni kuimarisha biashara baina ya mataifa ya Afrika. Lakini tutaungana na mwanahabari Lynace Mwashigadi hapo baadaye, lakini kwa sasa tuweze tuangalie makala mafupi tu ambayo ameandaa akiwa katika sehemu hiyo.
Afrika ndilo bara lililo na idadi kubwa la barobaro duniani nzima, likichangia asilimia 40 ya jumla ya idadi ya watu Afrika. Kwa muda sasa, idadi hii kubwa ya barobaro Afrika imetajwa kuwa kiungo muhimu kitakachowezesha Afrika kuimarisha masoko kutokana na ubunifu wao, uwezeshi wa kifedha, miongoni mwa masuala mengine. Kinachosikitisha ni kuwa vijana hawa hawapo katika nafasi za uongozi, biashara au hata katika meza zinazobuni sera, mikakati zinazowajumuisha katika kuleta usuluhishi wa shida ili wawe katika mstari wa mbele kuleta mabadiliko. Kinyume na matarajio ni kwamba kongamano hili la kibiashara la Durban, Afrika Kusini, liliwashirikisha vijana finyu sana. Wale ambao waliofika hapa walikuwa na mawazo chanya na ya kiubunifu ya kujaribu kuleta suluhu za matatizo yao ya kila siku. Mmoja kati ya wale waliofika hapa ni Cynthia Ozioma kutoka Abuja, Nigeria, ambaye anajaribu kuleta fikra mbadala ya vijana. Yeye amebuni programu ya kuagiza teksi inayomwezesha mtu aliyoko nyumbani kufuata mienendo ya teksi na kujua hali ya usalama ya jamaa zao, ikilenga kutoa suluhu ya utovu wa usalama inayoambatana na usafiri wa umma nchini Nigeria.
So we have schools already that we are enabling to be able to monitor their school buses, in the sense that their children, they already know where their children are when they're in the bus, moving children from their homes to school and from school back home.
Tuna shule ambazo tunawawezesha kwa sasa ili kuweza kufuatilia mienendo ya mabasi ya shule. Kwa hiyo, wanaweza kujua watoto wao wako wapi, wakiwatoa katika mabasi hayo, wakiwatoa kutoka manyumbani hadi mashuleni na kutoka mashuleni hadi manyumbani.
So everything is actually monitored because we're leveraging on new Kwa hiyo, shughuli yote ya usafiri inafuatiliwa kwa makini kwa sababu kunawezeshwa na teknolojia dijiti mpya.
Umbali wa mita chache na kutana na Nati Mbele, mkurugenzi wa kampuni ya Adnotes. Yeye anasambaza huduma za intaneti katika maeneo ya vijijini na viunga vyake, akitumia miundombinu ya gharama kidogo kama vile nguvu ya nishati kupitia miale ya jua kuhudumia watu wa mkoa wa KwaZulu Natal. Yeye anadai vijana wamejitokeza, lakini nafasi ndiyo hawapewi.
I think young people, they've proven themselves.
Nadhani barobaro wamethibitisha kwamba wanaweza kuchangia. Mimi nina miaka 35 na wengi walio katika kampuni yangu, haswa katika ngazi ya usimamizi, nusu yao wapo chini ya miaka 35. Vijana barani Afrika wanahitaji kupewa sauti, na ikiwa meza ndio ndogo mno kwao kujumuishwa, meza iongezwe, na iwapo hilo halifanyiki, basi viti viongezwe.
Extend the table or add more chairs to bring more young people onto the table.
Huku muungano wa kikanda ukitajwa kuwa kiungo muhimu kufanikisha soko hili huru sawa na kuleta ajira barani Afrika. Viongozi wa Afrika watahakikisha vipi vijana wanahusishwa kikamilifu ili kuchukua nafasi zao katika soko hili huru?
Kuna mambo ambayo sharti tuhakikishe tumesuluhisha ili vijana waweze kujihusisha kwa ukamilifu na soko huru la AfCFTA. Ikiwa bado kuna vikwazo kama vile vya usafiri huru bado havitatatuliwa, basi itakuwa unawazuia vijana kujihusisha na soko hili huru.
Lynace Mwashigadi, BBC, Durban.
Naam, kwa sasa ndo tunaungana naye Lynace Mwashigadi moja kwa moja akiwa katika maonyesho hayo. Lynace, ni mambo gani ambayo yameweza kuafikiwa katika maonyesho hayo?
Naam, shukran Hamida. Mambo ambayo yameweza kuafikiwa ni takriban yapo mengi. Moja kwa moja ni kwamba baadhi ya mikataba hapa imeweza kusainiwa. Kikubwa ni kwamba viongozi kupitia wizara za biashara zimetakiwa kuondoa kodi katika baadhi ya vitu ambavyo ili kuwezesha biashara kuweza kufanyika baina ya mataifa wanachama. Kingine kikubwa ambacho kimeweza kuafikiwa hapa ni kufanikisha mchakato wa kuweza kutekelezwa utumiaji wa sarafu moja barani Afrika, manake kumekuwa na shida ya wafanyabiashara kuweza kushiriki biashara katika mataifa ya bara Afrika. Kwa hiyo sarafu ndio chanzo ambacho pia kimeweza kutajwa kama njia ambayo imeweza kufanya wafanyabiashara wasiweze kufanya biashara baina yao. Kikubwa kingine ni kwamba bara la Afrika limetakiwa kuweza kuweka taarifa na vile vile kutambua maeneo ambako kunatoka bidhaa asilia ili kuweza kuhakikisha kwamba mataifa ya bara ya Afrika hayatoki bara Afrika kwenda kununua bidhaa asilia za kuweza kuchakata bidhaa Afrika. Hili wanasema kwamba litahakikisha viwanda vinaweza kubuniwa barani Afrika ili kuweza kuangazia swala zima la ajira la vijana Afrika. Kando na hilo, litakuwa linahakikisha kwamba msururu ya bidhaa, yani value chain inaweza kuongezwa Afrika na kwamba bidhaa zingine hazitoki hapa Afrika kwenda kuongezewa thamani nje ya Afrika. Kingine kikubwa ambacho kimeweza kufikiwa hapa ni kwamba viongozi wa bara Afrika wameambiwa kwamba wawe na ustawi wa kisiasa ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yanaangaziwa hapa basi yanaweza kutekelezwa katika mataifa wanachama.
Naam, asante sana ni Lynace Mwashigadi akitupatia taswira kamili kama alivyozungumzia akiwa Afrika Kusini. Sasa Afrika ina idadi kubwa ya vijana, lakini vijana hao wamekumbwa na ukosefu wa ajira na nafasi za uwekezaji. Hata hivyo, baadhi wanalenga samani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Huduma za mtandao za rejea nchini Sudan baada ya kuzimwa kufuatia maandamano ya kupinga mageuzi ya serikali.
Karibu tena. Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Umoja wa Mataifa umesema wafanyikazi wake 6 waliokuwa wamekamatwa nchini Ethiopia wameachiliwa huku wengine 5 wakiendelea kuzuiliwa. Hakuna sababu iliyotolewa ya kuzuiliwa kwao na serikali ya Ethiopia haijatoa tamko lolote kuhusu hatua hiyo. Wafanyikazi 16 wa umoja huo walizuiliwa mapema mwezi huu. Mamlaka nchini Sudan imerejesha huduma za mtandao karibu mwezi mmoja sasa tangu kufungwa kwake baada ya jeshi kuondoa serikali ya mpito inayoongozwa na raia. Kampuni zote za mawasiliano zilirejesha huduma hizo hapo jana Alhamisi. Maandamano mabaya ya kupinga mapinduzi yamekuwa yakifanyika katika mji mkuu wa Khartoum na maeneo mengine ya Sudan. Naam. Tuelekee katika mziki sasa, ambapo mziki wa Kiafrika umekuwa ukivuma sana kote duniani katika miaka hivi karibuni. Lakini kama sekta zingine, tasnia hii iliathirika sana na janga la corona. Mnamo mwaka 2020, wakati wa kilele cha janga hili, wabunifu waligeukia mitandao ya kijamii kuwaburudisha mashabiki zao pamoja na wafuasi wa mitandao hiyo. Sio hayo tu, lakini pia ilikuwa ndio njia ya kuweza kujiregeshea pato kupitia mziki baada ya hasara kubwa waliopata kufuatia kufungwa kwa matamasha. Awali nilizungumza na msanii tajika kutoka nchini Tanzania, Diamond Platnumz, na nilianza kwa kumuuliza hasara aliyopata kibiashara kutokana na janga la corona.
Unajua hasara ikishatokea nimeshatokea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho kikubwa kilikuwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu atubariki pandemiki tuvuke salama, ndugu, familia, marafiki na watu tunawapenda, watu mbalimbali. Mwenyezi Mungu ametubariki. Of course kuna watu baadhi tumewapoteza, lakini kwa sisi ambao tumevuka, tumebakia kwa salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kilichopotea ni ngumu kukirudisha, lakini tu uzuri ni kwamba at least sasa nchi zinaanza kufunguka taratibu taratibu, na sisi biashara yetu sasa inaanza kurudi taratibu taratibu.
Kipi ambacho umejifunza kutoka katika haya yote?
Unajua, siwezi kusema kama labda ilikuwa ni wakati mzuri, lakini mimi unajua nimekuwa katika mazingira ambayo mtu naiogopa sana kesho. So nilikuwa nasema ikitokea kesho na kesho kutwa sitaweza kuimba, nitawezaje ku maintain mapato yangu? So kidogo mimi nimewekeza wekeza katika vitu mbalimbali ambapo hata leo mimi nisipoimba mziki au nisipoingiza kwenye mziki, but still nitaishi maisha haya na naweza kuendelea tu kimapato. Lakini in general sasa katika industry nafikiri imetufunza kwa vijana wengi, sio tu mimi na watu mbalimbali, kwamba lazima tuwekeze muziki au kiwango cha fedha tunachokipata kupitia muziki, tumie hii kama njia chanya ya kuwekeza katika shughuli mbalimbali, ili kesho na kesho kutwa hata tusipoweza kufanya show, tuweze kutengeneza riziki kwa namna nyingine. Nafikiri vitu tumejifunza sana. Lakini pia naamini watu wengi sasa hivi wameongeza, kwa sababu mimi nimekuwa katika mazingira ya kuheshimu sana digital. Digital, mauzo ya kidijitali. So nafikiri pia na mimi nimewaamsha na watu wengine kuwekeza katika digital, kwa sababu that time ilikuwa huwezi kukutana na mtu, ni unaweza kutumia digital kuweza kujipatia mapato na vitu kama hivyo. So nafikiri ni miongoni mwa vitu nilivyofanya, licha ya uwekezaji mbalimbali ambao nimeuongeza tena, kwa sababu that time nilipokuwa niko nimekaa sisafiri safiri again.
Naitwa Hamida Abubakar, kwa heri.